Atafuatiwa na Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah. Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuwa ndani ya bunge hili tukufu. Nafahamu dhahiri kabisa kwamba siko hapa kwa sababu na akili nyingi na uwezo mkubwa, bali niko hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamua niwe mahali hapa. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mabadiliko anayoyafanya katika taifa letu. Ukitembelea Buchosa leo utashangazwa na uzuri wa barabara, utashangazwa na miradi mingi ya maji yenye thamani ya karibu shilingi bilioni 15. Utashangazwa na madarasa mazuri, vijana wetu wakisoma katika hali nzuri kabisa. Napenda nimpongeze sana rais wetu na nimpongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, mimi huwapima watu na uwezo wao wa akili kwa matendo. Nirudie tena, huwapima watu uwezo wao wa akili kwa matendo yao. Mara ya mwisho niliongea hapa nikasema tuna best president, intelligent president and clever president. Nilisema. Narudia tena leo maneno haya leo kuyasema na nitatoa sababu. Mtu yote ambaye ana mashaka na uwezo wa rais wetu anisikilize kwa makini. Rais wetu amefanya jambo moja kubwa sana kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa. Jambo hilo ni uwekaji wa postcode. Budget ya postcode, Mheshimiwa Spika, ilikuwa bilioni 728. Bilioni 720, samahani. Lakini alipopelekea mezani bajeti ile alikata kata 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 mpaka bilioni 28. Mheshimiwa Spika, ni mtu mwenye akili peke yake anaweza kufanya jambo la namna hiyo. Katika hali ya kawaida ukiletewa ripoti mezani huwa tuna tabia ya kupitisha tu, kupitisha. Lakini rais wetu alikata kata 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 mpaka kabaki bilioni 28. Ninapozungumza na Mheshimiwa Spika leo tayari mradi wa kuweka postcode nchi nzima umekamilika kwa asilimia 95. Narudia tena kusema kwa matendo haya na kila sababu ya kusema we have the best president, intelligent president, clever president na smart president. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa bajeti yake. Nimeona ni bajeti ya kimapinduzi, ameenda kufanya mambo makubwa sana katika taifa letu. Nimwombe Mheshimiwa Waziri ajiepushe na kufanya vitu vitakavyomfanya awe popular, badala ya kufanya vitu ambavyo vitamfanya vitu sahihi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa Waziri asiguse kabisa ile asilimia 10, aiache kama ilivyo. Hilo la kwanza, asiguse kabisa asilimia 10, aiache kama ilivyo na ikiwezekana aiongezee. Mheshimiwa Spika, jambo jingine la muhimu sana ambalo nataka nilichangie katika bajeti ya leo ni kwamba tunakusanya fedha nyingi sana. Tunakopa fedha, tunakusanya fedha kwenye kodi, tunapeleka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho mimi naona kama tunakisahau: ufuatiliaji wa fedha zetu tunakozipeleka, monitoring and evaluation. Dada yangu Engineer Ulenge aliwahi kuzungumza siku moja hapa ndani swala la monitoring and evaluation. Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji na tathmini ni changamoto kwenye taifa letu. Tunakusanya fedha nyingi, tunapeleka huko kwenye halmashauri zetu, tunasahau ya kwamba kuna watu ambao hawaogopi fedha ya umma kabisa. Wanasubiri fedha ya umma ije waitafune. Na niseme bila kupindisha maneno, halmashauri zetu ni mchwa wa fedha za umma. Narudia tena, halmashauri zetu ni mchwa wa fedha za umma. Mheshimiwa Spika, ninawaomba kama taifa, ninawaomba waheshimiwa wabunge, tujue kabisa ya kwamba tunao wajibu wa kufuatilia fedha zetu tunapozipeleka kwa wananchi. Rais wetu ana nia njema ya kuleta maendeleo, lakini hatufuatilii fedha zetu. Mfano, Mheshimiwa Spika, mdogo wangu Aweso alienda Handeni, nikamsikia anasema nionyeshe bwawa, nionyeshe bwawa. Akauliza nionyeshe bwawa, hakuna bwawa, akaonyesha dimbwi, bilioni milioni 600 zimeliwa. Sijakaa sawa, nikamwona kakangu Mbarawa na yeye analalamika kwenye television ya kwamba nionyeshe temporary office. Temporary office, Mheshimiwa Spika, ilikuja kuonekana ya milioni 100 ni kibanda cha mabati. Sijakaa sawa, nikamwona ndugu yangu Msukuma, kakangu Kasheku, analalamika ya kwamba Kule kwake bati la shilingi la kununua shilingi 40,000 limenunuliwa shilingi 72,000. Sijakaa sawa, nikamwona kaka yangu kiongozi naye mheshimu Kassim Majaliwa Kassim yuko MSD, anasema kifaa kilichotakiwa kununuliwa kama sio kwa milioni 20 kimenunuliwa kwa milioni 129. Mheshimiwa Spika, hii ni mifano michache tu ambayo tumeiona kwenye television. Iko mifano mingi sana ambayo hatuioni ya pesa za umma zinatafunwa na watu wenye nia mbaya maendeleo nchi yetu. Mheshimiwa Spika, monitoring na evaluation. Naungana dadangu Urenge leo hayupo, kuiomba serikali yangu iimarishe ufuatiliaji na tathmini ya pesa zinazoenda vijijini. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunapeleka fedha zinaishia mikononi mwa watu wachache, zinatafunwa, hakuna kinachofanyika. Hatuwezi kutimiza ndoto ya nchi yetu kama watu wachache wanatuvurugia movement yetu. Mheshimiwa Spika, nilisoma ripoti moja na ilinisikitisha sana ripoti hiyo ya Transparency International ambao walisema bilioni 50 dola zinatoka Afrika kila siku kwenda Ulaya kwenye mabenki ya Ulaya. Nikasoma chini yake nikakuta wanatamka jambo la kusikitisha kabisa kwamba kiasi cha bilioni 4.5 dola zinapotea kama mapato katika taifa la Tanzania. Fedha ambazo zingedhibitiwa zisipotee zingejenga vituo vya afya 1730, kituo kimoja milioni 600. Zingedhibitiwa zisipotee zingeweza kujenga kilomita 5300 za lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najenga hoja ya kwamba fedha zinazopotea zikidhibitiwa zisipotee, maendeleo yetu yataenda kwa kasi kubwa zaidi. Sasa tunafanya nini kama taifa? La kwanza, Mheshimiwa Spika, nilizungumza tulipoitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais kule Chamwino, nikasema Tanzania kama mataifa mengine ya Afrika yalivyo yanasumbuliwa na ugonjwa mmoja mbaya unaitwa widespread institutional failure. Taasisi zetu, Mheshimiwa Spika, zimefeli. Zimefeli. Taasisi zetu lazima ziimarishwe. Kama taasisi ingefanya kazi inavyotakiwa, Aweso asingeweza kulalamika pale kuhusu bwawa. Pale alipolalamika Aweso hakuna mkurugenzi, hakuna DC, hakuna TAKUKURU.
Sasa ngoja ngoja, Mheshimiwa, nilikuwa nimekuacha ili uende na huo mtiririko, lakini sasa wacha nikuongoze kidogo.
Ndio
Kassim Majaliwa Majaliwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aweso ni Mheshimiwa Aweso. Awe shemeji yako, kaka yako, humu ndani ni mheshimiwa, kwa sababu la sivyo tutafika mahali watu wataanza kusema kama mke wangu alivyosema. Sasa ngoja tuite kwa kadri kanuni zinavyotuongoza. Humu ndani wote ni waheshimiwa, kwa sababu ukisema tu neno Aweso bila mheshimiwa, babake anaitwa Aweso. Sasa tunakuwa hatujui unamwongelea yupi, unamwongelea huyu waziri au yule mwingine. Asante sana.
naomba nimwombe radhi sana mdogo wangu mheshimiwa sana Juma Aweso kwa kumtaja tu kama Aweso. Na Mheshimiwa Spika, nimeyapokea maelekezo yako vizuri kabisa. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba niseme, what do we do as a country? Nizungumza alipotuisha Mheshimiwa Rais Ikulu kwamba tatizo kubwa la Tanzania na nchi za Afrika ni widespread institutional failure. Taasisi zimefeli. Taasisi zingefanya kazi yake, zingemsubiri Aweso, Mheshimiwa Aweso, zingemsubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pale pale kuna DC, pale pale kuna mkurugenzi, pale pale kuna watu wa TAKUKURU. Wangefanya kazi yao sawa sawa, wasingemsubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu au Mheshimiwa Aweso aje. Mheshimiwa Spika, naomba sana tuimarishe taasisi zetu zitimize wajibu wake kule chini. Tunafanyaje kwenye swala zima la mapato ya umma? Mheshimiwa Spika, kwenye mapato ya umma tuimarishe TAKUKURU PCCB. Nilikaa wiki mbili zilizopita na mkurugenzi wa PCCB ofisini kwake, nikawa nazungumza naye na badilishana naye mawazo, tunafanyaje tuweze kucontrol, tuweze kudhibiti rushwa kwenye taifa letu. Tulipoanzisha TAKUKURU mwaka, ilianza 74, lakini mwaka 91 ilikuwa inaitwa PCB, Prevention of Corruption Bureau. Kazi yake ya kwanza TAKUKURU kabisa, ya mwanzo kabisa, ilikuwa ni kuzuia rushwa. Mwaka 2007 tukabadilisha sheria, tukaita Prevention and Combating of Corruption Bureau, PCCB. Tukaongeza swala la combating pale, maana sasa ni kuzuia na kupambana na rushwa. TAKUKURU, Mheshimiwa Spika, wamesahau swala zima la prevention.
Wamejielekeza kwenye combating, kwenye kupambana. Wana kesi nyingi sana hivi sasa, lakini bado kuna kesi nyingi zinatokea. Nataka TAKUKURU, Mheshimiwa Spika, wawezeshwe. Tuwawezeshe waweze kufanya swala la prevention, kuzuia rushwa. Wamelisahau hiyo task. Mheshimiwa Waziri amezungumza juzi hapa, akasema atachukua, amewawezesha CAG kwa kuwapa fedha nyingi. Na muombe Mheshimiwa Waziri hizo fedha baada ya kuzipeleka PCCB, kwa CAG, awapelekee PCCB ili waweze kuwezeshwa kwa mafunzo kwa idadi kubwa ya watu wa kufanya kazi, maana yake labor force. Mwisho wa siku tuweke sheria ya kwamba fedha inapokwenda kwenye halmashauri yoyote iwe mandatory, iwe ni lazima PCCB wapate kopi kwa ajili ya ufuatiliaji. Narudia tena, iwe ni lazima PCCB kupata kopi kwa tumepeleka fedha milioni 600 Maisome ya kituo cha afya. Kwa hiyo TAKUKURU wapokee kwa ajili ya ufuatiliaji. Hivi sasa tunapozungumza, Mheshimiwa Spika, ni hiari kuwapelekea TAKUKURU, ni hiari. Mheshimiwa Spika, naomba niunge mkono hoja. Asante kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.